Tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023, ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku huko katika kijiji cha Lwenge ambacho kiko katika wilaya ya Sengerema. Watu wawili ambao ni mtu na mke wake, mwanamme ambaye alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 70 na mke wake alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 60. Wanafamilia hawa walikuwa wamelala walikuwa wakiendelea na shughuli mbalimbali katika nyumba yao muda huo. Ghafla waliingia watu ambao hawakuweza kutambuliwa kwa wakati huo. Watu hao waliingia moja kwa moja na kuanza kumshambulia mama ambaye wakati huo alikuwa akipika kule jikoni. Katika shambulio hilo walitumia panga lenye ncha kali na kuweza kumsababishia kifo chake pale pale. Wakati watu hao wanatoka katika hiyo nyumba, ndipo walikutana na mwanamume, yani huyo mume wa huyo mama, ambaye alijitahidi katika kuwadhibiti watu hao. Katika jitihada zake ambazo hazikuzaa matunda, naye alishambuliwa na kitu kizito kichwani na kisha wakammalizia kwa kumkata na panga lililokuwa na ncha kali. Baada ya tukio hilo, watu hao makatili waliweza kutoweka bila kujulikana na wakaweza kutoweka pasipo kukamatwa wakati huo. Na kufuatia uchunguzi ambao tulifanya jeshi la polisi, tukabaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni mauaji yaliyosababishwa na imani potofu za kishirikina, kwa sababu kuna pande mbili ambazo zilikuwa zikitumiana kwa mambo hayo ya kishirikina. Sasa kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulijipanga kuhakikisha kwamba tunaendeleza jitihada zetu za kukomesha matukio ya aina hiyo, hasa kwa kuwakamata wahusika wenyewe waliofanya tukio mauaji hayo ya kikatili. Tukaweka mpango kazi wa operation, lakini tukaweka mpango kazi wa kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusiana na uhalifu na wahalifu. Katika kufanya hivyo, jeshi la polisi siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, jeshi la polisi liliendesha misako kufuatia taarifa mbalimbali ambazo tulizipata, misako ambayo ilifanyika katika wilaya ya Sengerema, lakini misako hiyo tuliendelea mpaka mkoa wa Geita. Tukishirikiana na wenzetu jeshi la polisi katika mkoa wa Geita, tulifanikiwa kuwatia mbaroni watu waliohusika katika tukio hilo la mauaji ya kikatili ya wanafamilia hawa wawili ambao nimewataja. Watuhumiwa hao ambao tuliwakamata, wa kwanza anaitwa Selina Mchele. Huyu Selina Mchele ana umri wa miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwakilema. Wa pili anaitwa Maneno Mashauri, huyu ana umri wa miaka 19, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Lwenge wilayani Sengerema. Watatu ni Majaliwa Damas. Huyu Majaliwa Damas ana umri wa miaka 22. Huyu ni mganga wa tiba za asili, mkazi wa Masumbwe mkoani Geita. Wa nne ambaye tulimkamata anaitwa Ntingwa Kilimanjaro, jina lake maarufu la kazi hizo, kazi za hovyo hizo anazozifanya, jina lake maarufu anaitwa Shetani. Huyu ana umri wa miaka 42, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mbamba katika mkoa wa Geita. Watano anaitwa Emmanuel Damas. Emmanuel Damas ana umri wa miaka 34. Huyu pia ni mganga wa tiba asili na mkazi wa kijiji cha Burungwa ambacho ni kipo katika mkoa wa Shinyanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika tukio hilo watu ambao waliuawa ambao ni mtu na mke wake, majina yao ni Sofia Maduka ambaye ana umri wa miaka 61 na Matias Rusesa ana umri wa miaka 73. Wote hawa ni wakulima na wakazi wa Lwenge katika wilaya ya Sengerema. Ndugu waandishi wa habari, watuhumiwa hawa baada ya kuwakamata kufuatia taarifa mbalimbali tulizokusanya na kuweza kuwatia mbaroni, baada ya kuhojiwa wamekiri kuhusika na mauaji hayo ya kikatili. Lakini sambamba na hilo, watu hao wamekiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya mauaji ya kikatili kwa kukodiwa kwenda kutekeleza matukio hayo ya mauaji katika maeneo mengine. Baada ya kuwahoji pia tumeendelea kufuatilia. Mtaweza kuona watu hawa pia kuna vijana ambao wana umri mdogo. Tumeweza kufuatilia pia, tumegundua kazi hii walianza muda mrefu wakiwa wanashirikiana na wazazi wao ambao pia wameshashughulikiwa kisheria katika matukio mbalimbali ya kihalifu, na hawa walikuwa wakiendeleza kazi hii kutokana na ujira ambao wanaolipwa. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, tukio hili tumelichukulia kwa uzito wa kipekee na uchunguzi zaidi unaendelea kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye amebaki aliyehusika katika tukio hili, na timu yetu inayohusika na matukio haya ya mauaji imejikita sasa kuendelea kutafuta matukio yote ya nyuma ambayo yaliwahi kufanyika na kutafuta vyanzo vyake vilikuwa ni nini, ili kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu ambaye huwa anakodiwa kwa ajili ya kuja kufanya matukio haya anaendelea kubaki kule mtaani pasipo kushughulikiwa. Watuhumiwa hawa wote wamehojiwa kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nchi yetu, na tukishakamilisha, ndugu waandishi wa habari, watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma hizi za mauaji. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa pongezi za dhati kabisa kwa watu mbalimbali, hasa walioko katika mkoa wetu, wananchi walio katika maeneo mengine ambao walitupatia taarifa zilizosaidia ukamataji wa watu hao hatari. Lakini kipekee kabisa mimi kamanda wa polisi wa mkoa nachukua nafasi kuwapongeza sana askari wetu mahiri na wenye weledi, askari wa CID ambao walipeleleza kesi pasipo kuchoka hadi kufika mwisho na kuwatia mbaroni wahusika kabisa wa matukio haya ya mauaji. Bado tunatoa wito katika mkoa wa Mwanza, watu wanaojihusisha na vitendo vya mauaji kwa imani za kishirikina watambue kabisa kwamba jeshi la polisi lina weledi wa kutosha, jeshi la polisi lina umakini wa kutosha kuhakikisha kwamba watuhumiwa aina hii wanakamatwa. Wasithubutu kuendelea kufikiri kufanya matendo ya aina hiyo. Ni bora wakaendelea kusikiliza maelekezo ambayo tunayatoa tunapokutana na waganga mbalimbali wa jadi, tunapokutana na wananchi kwa ujumla, kwamba waache kujihusisha na matukio ya mauaji.